Yaani unajua uko mbali na enjoy sana unavyokuwa, yani unanijali muda wote upo na mimi, unanipa muda wa kutosha. Ukitoka kazini, yani lazima ufike kwangu.
Ya, nafanya hivi kwa sababu najua na ndio maana nakupenda mpenzi wangu. Mimi katika macho yangu nakuona wewe, sina mwingine tofauti na wewe. Kwa hiyo nikiwa mbali na wewe sijisikia amani kabisa ndani ya moyo. Na lazimika niue kazi nije hapo kutana na wewe. Unaona? Na hiyo tena nafanya ni kwa sababu nakupenda. Sihitaji hata pointi nikupoteze. Yaani dakika tu nikikukosa mimi mwenyewe najisikia vibaya. Kwa hiyo nafurahi sana napokuwa karibu na wewe. You know?
Mimi mwenyewe nakupenda sana mpenzi wangu, sitegemei siku utakuja utanisaliti, utaniacha.
Yaani hicho kitu mai kwanza ondoa. Sababu nakupenda mpenzi wangu. Sawa?
Sawa mpenzi wangu.
Kwa hiyo ukiwa na mimi enjoy, tufurahie, huu ni wakati wetu mama, sawa? Eh?
Sawa baby, mimi nimekuelewa, nakupenda.
Yaani mimi ndo zaidi ya wewe. Yaani mimi nakupenda zaidi ya zaidi. Sasa kuna kitu kimoja hivi nataka nikwambie. Unakumbuka kipindi ambacho tunaanza mahusiano?
Nakumbuka.
Tulitongoza hapa hapa, nakumbuka? Nikakuta kwa umesahau.
Ah, we.
Nikiangalia mazingira hivi sana, yani na enjoy sana.
Yaani hivi unajua uko mbali umechelewesha nyumbani.
Sasa mpenzi, unaona mimi ningefanyaje? Wewe mwenyewe ndio umetaka yote yatokee. Nilikwambia uje mapema. Mapema tumekupigia simu. Umechelewa, umejivuta ndio sasa umefika. Lakini pia ngoja nikwambie kitu kimoja mpenzi wangu.
Sawa.
Wala mimi nakuchelewesha. Huko tulikotoka kujienjoy.
Nimeenjoy sana.
Sasa kinachofanya wala kitu gani? Eh? Na yale mahindi ya babu, matango, mapera ndio kufanya kuchelewa hivi.
Lakini umenitupa.
Kwa hiyo sasa mpenzi, hichi kitu wewe kichukulie kawaida. Sawa?
Kweli mpenzi wangu.
Kichukulie kawaida kwa sababu leo tumetoka huko shambani, lakini naamini next week na sisi tutakuja kuona shamba letu. Sawa?
Sema inshallah.
Tumekuja kuanza kutembelea babu. Tukitoka kwa babu basi na sisi tutapiga mitungo yetu tafuta mbali kidogo.
Sawa mpenzi wangu.
Sawa, unasemaje?
Kweli?
Mimi nakupenda mama. Yaani hizi raha ninazozipata kukuacha wewe kwa kweli sitaweza hata kidogo.
Kweli?
Angalia taratibu taratibu hapo sio ka okay. Najua sipendi uumie.
Mimi mwenyewe tu.
Au nikubebe?
Ah, sitaki.
Panda mgongoni. Panda mgongoni. Panda.
Nakupenda sana.
Nishinde mimi. Kweli.
Kweli. Sasa nikwambie kitu.
Niambie mpenzi.
Yaani si unaona ya mazingira ya kijijini yote, mabonde nini. Yaani nayapenda sana. Tukishamaliza tu hapa hivi nataka kuogelea.
Na ndio maana nikautumia muda wangu kuleta hapa hivi.
Na tukishamaliza hapa hivi naenda kuogelea.
Umeanza. Nilijua tu toka nyumbani nishakwambia kuja kuoga hapa. Sababu najua ya maji ni machafu, sio mazuri mpenzi wangu. Sawa?
Ah bana, mimi nataka nioge.
Nisikilize. Si unanipenda mimi? Unanipenda? Basi hakuna kuoga. Sawa hivi. Sikia Mai, unajua nini nimekuleta hapa ili bonde kwa utakuwa unakumbuka kipindi kile nakuletea zile samaki zile.
Yeah.
Sasa kabla ya kufumuka upande wa kule tulikuwa tunavua hapa hivi.
Wow, ndo wale.
Kwa hiyo nilikuwa nakuja hapa na fanya mambo yangu napata samaki na kuletea pale hivi. Kwa hiyo sasa hivi toka nilivyoachia kule maji yanapita hivi yanaondoka moja kwa moja. Kwa hata sasa hivi sidhani kama samaki tena watakuwepo.
Sasa Mai, kama bonde limeachia kule, sasa kwa nini siogelee?
Sasa ukija kupelekwa na maji unafikiri mimi nitabaki na nani? Na wewe ndio nyonga mkali aina. Eh?
Mm.
Hey, yani mwenzio wa mazingira napenda.
Mazingira.
Eh.
Of course ni yako vizuri.
Basi unajua tukiwa kwenye huo msimamo kwa vizuri, alafu kuna hali ya hewa nzuri hapa.
Yaani tuje tukae katika huu mti.
Eh, yani tukikaa hapa mimi nitafurahi sana ninapochezea chezea maji hayo.
Ngoja nikwambie kitu mpenzi wangu. Mimi sio tukae katika huu. Mimi na historia nao huu mti mke wangu. Unaelewa?
Sasa una historia nao gani huo mti? Mbona
Huu historia ya huu mti kuna watu walisha kukaa katika huo mti. Ilianguka sijui joka sijui jitu kutoka juu mpaka chini.
we?
Aise. Yaani huu mti mimi nikiona ndio siwezi kukaa kabisa. Yaani nisikudanganye mpenzi wangu. Siwezi. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Sawa?
Leo tuachane nao. Ila kuna sehemu zingine ambazo tunaweza tukaenda kufanyaje? Kwenda kukaa. Sawa?
Ah, japokuwa umesema vidondoka vidondoka nipapenda.
Angalia mazingira ya kule. Umeona kule? Ehe, sasa tunaweza tukakaa pale tukaenjoy mpenzi wangu. Au unasemaje?
Kwa pale ndo umependa.
Yeah, yani na tena nikifika pale nitazitengeneza hizi nywele zako hizi. Yaani nazipenda sana nywele zako bwana. Ndio kutoka katika miti. Na miti itapigwa na manyoka kule. Sawa.
Sasa kule penye kuna miti.
Sasa pale kuna tofauti na huku. Bwana Brother Konje.
Naam.
Ndugu yako bwana, na jambo limenisibu, japokuwa ni jambo zuri lakini lina changamoto kidogo.
Sasa jambo limekusibu lakini jambo zuri. Waswahili wanasema jambo zuri kula na nduguyo bwana, eh?
Anyway, tuache hayo. Mimi jambo kubwa nilileta hapa kwako ni kuhusiana na yule mwanamke wangu.
Mmegombana?
Hatujagombana kaka. Ni heri tungegombana ningesema hapa ninajua ningefanya fanyaje, lakini jambo lililoleta hapa ni kubwa mno na najua wewe ndio msaada pekee uliobaki.
Sawa sawa.
Nadhani unamfahamu fika Mulhat.
Namfahamu.
Sasa kuna mzee mmoja anaitwa Bidada, anakaa kule bondeni kule. Si unamfahamu yule mzee?
Anamfahamu.
Sasa juzi kati hapa alikuja binti yake. Katokea town huko. Yule binti kuja kanikuta zangu njiani, niko na mambo yangu, kaniambia nimpeleke. Kama unavyojua tena sisi watoto wa kiume.
Kamtongoza.
Kuona kwamba denda umedondoka, nikaongea naye mchumba kakubali. Sasa hivi ndugu yako kinachonishinda mimi jinsi ya kubageni wale watu wawili. Na wabageni vipi? Sio jambo la kucheka hilo.
Sasa nikwambie kitu ndugu yangu. Unajua huyu unaniambia hivi, huyu mbona watu wa kijijini mimi namjua.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nikwambiaje, huyu bwana mpe 5 wa kijijini, huyo mgeni mpe 10. Sawa. Au sasa nikwambia bwana huyu mbona mpe 10, huyu wa kijijini mpe 5. Kumbe nikawa nakupunja. Kwa hiyo cha muhimu cha kufanya, watakao unionyeshe huyu wa mjini kwa bwana yuko hivi ili mimi niweze kujua na yamua vipi hii kesi hapo.
Hilo sio tatizo. Mimi nitakukutanisha naye yule wa mjini. Kwa sababu yule ananisikiza na ananipenda na mimi nampenda kweli kweli. Mimi nitakukutanisha naye ili ukae naye tujue unanisaidia vipi mimi ndugu yako.
Ah, mimi usikutanishe. Nionyeshe tu hata kwa kidole yule.
Kwa hapo utakumaliza mchezo.
Basi. Mimi sasa nitakuja kumaliza sasa mchezo naye, nakwambia bwana sikiliza.
Umeona brother Konje?
Fanya hivi hivi na hivi bwana.
Brother Konje, mimi nikushukuru sana.
Hilo limeisha. Wewe nionyeshe tu kwa kidole bwana, yule mtu kidole wenyewe anasema.
Mimi nitakuonyesha ndugu yangu. Hilo limeisha. Bwana brother Konje, aona kitu.
Haina shida bwana. Naam. Haina shida bwana.
Haya bwana.
Tuko pamoja.
Basi mimi tutawasiliana.
Poa poa bwana.
Jioni tutakutana katika vikao vyetu ile.
Kama kawaida kwenye kahawa hapo.
Ah, sawa. Umeenjoy leo?
Sana wewe.
Kweli?
Na wewe muone.
Yaani wewe mwili wako mwana. Sasa nitaenjoy sana.
Leo nimefurahi sana bibi.
Nimefurahi.
Sana. Mpenzi wangu leo nimefurahi sana.
Kweli? Aisee, hata mimi nimeenjoy pia. Lakini nikwambie kitu Mai. Yaani unajua sikuwahi kukaa kufikiria kama mimi na tungekuja kuwa wapenzi.
Mpenzi wangu bwana. Hebu unajua mapenzi popote.
Ni kweli mapenzi popote, lakini ukizingatia kwa kipindi nilichokuwa nacho mimi ni kipindi kigumu mno. Kwa hiyo sikuwahi kufikiria kabisa kama ningeweza kupata mtoto mzuri kama wewe.
Kiukweli hata mimi sikufikiria kama ningeweza kuwa na mwanaume handsome kama wewe.
Kweli.
Kiukweli nakupenda sana.
Hata mimi pia nakupenda mpenzi. Yaani sifikirii hata kukuacha.
Naona wako uniache.
Naanzaje kwa mfano? Yaani kuliko kuacha wewe ni bora niache kula chakula.
We, masiala hayo.
Kweli nakwambia, yaani kuliko kuacha kweli unajua kitu kinachofanya nashindwa hata kukuacha ni nini? Nilikaa muda mrefu sana pasipokuwa na mwanamke. Sasa kukupata wewe kwangu mimi naona ni kama furaha, ni ndoto, yani sielewi. Na
Jamani, naona unataka kuniambia haukuwa na mwanamke kwa kipindi kirefu.
yani sikuwahi kumiliki mpenzi kabisa. Yeah. Yaani
Sasa ulikuwa unafeli wapi?
unajua huku kijijini kwetu wanawake wengi wameshazeeka, umri umeenda, mwanamke mguu mbaya. Sasa kupata mtoto mzuri kama yeye nywele hivi. Yaani kiukweli na enjoy sana.
Kweli?
Yeah, na enjoy sana. Huwezi kumpata mtoto mzuri kama wewe huko kijijini. Mwanamke umkuta ameweka nywele hivi.
Hakuna.
Hakuna. Sasa mimi wanawake wako siwapendi. Yaani naona sidhani nao, ndio maana ilinichukua muda sana nikakaa pasipokuwa na mwanamke.
Usijali, mimi ndo ushanipata, nipo kwa ajili yako.
Hivi wewe, yani una siku ngapi hujaniona? Siku Hizi yani unajifanya uko bize sana yani na mambo yako, yani huna muda na mimi tena. Umepatwa na nini?
Mpenzi, sio kwamba nimepatwa na mambo mengi, hapana, isipokuwa sasa hivi niko busy sana na ndio maana unakuta nashindwa hata kuja kwenye busy na wewe. Lakini naamini hapo baadaye yatakuja kuwa sawa tu.
Yaani wewe ulikuwa unapambana hata usiku unakuja kuniona. Sasa hivi una siku 3 hujaja, unategemea nini?
Mai, kumbuka sio kila siku ni Jumatatu, siku hazifanani.
Hapo hapo. Kwa hiyo zile siku za nyuma ndo zilikuwa zinafaa mimi na wewe kuwa pamoja. Kwa hiyo sasa hivi siku hazifanani, unakuwa peke yako, si ndio?
Nilichokuwa nakimaanisha mimi, kipindi cha nyuma nilikuwa ninajiweka free sana na ndio maana unakuta mambo mengi tulikuwa tunafanya tukiwa pamoja. Lakini sasa hivi nabanwa, kazi zinakuwa nyingi, nashindwa hata yani kujitoa nikaja kwako, nashindwa, yani nashindwa kujibageni mpenzi wangu. Lakini yote kwa yote mpenzi, mimi sipo hapa kwa ajili ya kugombana mimi na wewe. Nipo hapa kwa ajili ya kuleka sawa hili jambo. So naomba nisamehe basi mpenzi wako. Naomba basi nisamehe mpenzi wangu. Yaishi.
Mimi. Yaani wewe endelea hivyo hivyo, utakuja kuona na habari.
Oh, binti.
Shikamoo.
Mama, habari?
Salama kwema?
Ah, kwema, si wewe.
Kwema.
Mzima kabisa wa afya.
Namshukuru Mungu mimi mzima.
Basi bwana, kuna mchezo mmoja hivyo ulikuwa wanacheza watoto zamani. Unaitwa ana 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 do ana. Unajua ana ana do?
Ndio naujua, si ule mchezo wa kuchagua.
Ehe. Basi sasa wewe kuna mtu anakuchezea ana ana do.
Unamaanisha nini?
Ehe. Wewe una mpenzi wako sio anaitwa Nizo, sio Nizo, sio Nizo mpenzi wako.
Ndio, Nizo ni mpenzi wangu na tunapendana sana.
Waswahili wanasema usiusemee moyo. Umeona? Hata hiyo jipo kuna msanii anaitwa JD aliimba, umepika chakula huli huo ni chapoa. Usiusemee moyo. Yule sasa ninachokuambia, yule ana mpenzi wake na wanapendana. Tena binti mzuri ninavyokuambia, ndani ya wiki mbili hizi kuna kula harusi, yaani tunacheza ndoa. Na mimi ninavyokuambia hivi nimechanga mchango 50,000. Kwa hiyo anakuongopea tu.
Nisikilize wewe mzee, nikwambie. Nadhani hunifahamu na mimi pia sikufahamu. Leo ndio mara ya kwanza kuonana. Sasa haipendezi wewe kwa mara ya kwanza unaniona na kuanza kunitania. Mimi utani huwa sipendi.
Sasa mimi nakwambia mimi siwezi nikaja nikakutania. Nikutanie wewe kwa lipi? Ninachokuambia unajua, watu wanasema kuna tofauti kati ya muongo na mbea. Muongo uongo anaongea vitu ambavyo havipo. Umeona? Lakini mbea bwana anaongea vitu ambavyo vipo ila hajatumwa. Sasa hiyo akili kichwani namwambia yule ana mpenzi wake na anampenda. Sasa wewe nenda kafikirie. Acha kupoteza muda kwa watu wana wapenzi ambao wana wapenzi wao.
Asante kwa taarifa.
Na nitakuletea taarifa nyingine.
Sawa, asante. Hivi nyinyi wanaume kwa nini mnakuwa waongo sana?
Yaani kwenye swala la uongo mwanaume ni kawaida yake. Nani amekudanganya?
Aha, kumbe ni kawaida yenu. Na ndio maana hata wewe ni muongo, si ndio?
Mimi?
Ndio wewe.
Mimi ni mwongo kwa ajili yako?
Sikiliza nikwambie, taarifa zako zote ninazo, ziko hapa. Kumbe una mwanamke halafu unanidanganya mimi wewe hauna mwanamke.
Wewe hizi habari nimekupa nani?
Usitaki kujua hizi habari amenipa nani. Ni Wasamaria wema tu wameamua kuniokoa kwenye hili janga la matatizo.
Milka mpenzi wangu. Hao watu wanataka kutuharibia tu penzi letu mimi na wewe. Mimi sina mwanamke yeyote zaidi na wewe.
Nisikilize. Nisikilize Nizo. Taarifa zako ninazo na hivi nimeambiwa baada ya wiki 2 unafunga ndoa. Kumbe mimi una kazi ya kunichezea tu, si ndio? Umenigeuza samaki, si ndio? Sikiliza nikwambie, kuanzia leo mimi na wewe basi, na sihitaji mapenzi tena.
Ah, Milka, samahani mpenzi wangu.
Usinishike, niache.
Usifanye hivyo mpenzi.
Usifanye hivyo nini?
Usifanye hivyo. Kumbuka nakupenda Milka. Usinifanye hivyo Milka. Eh? Nakupenda mpenzi wangu. Please nisamehe mpenzi wangu.
Sihitaji tena kupendwa na wewe.
Milka.
Umenidanganya vya kutosha. Kama kunitumia umeshanitumia. Sasa hivi endelea na huyo unayetaka kumuoa.
Milka. Milka. Ah.
Hivi nyinyi wanaume kwa nini mnakuwa waongo sana?
Yaani kwenye swala la uongo mwanaume ni kawaida yake.
Nani amekudanganya?
Aha, kumbe ni kawaida yenu, na ndio maana hata wewe ni muongo, si ndio?
Mimi ni Mungu kwa ajili yako.
Ndio wewe. Sikiliza nikwambie, taarifa zako zote ninazo, ziko hapa. Kumbe una mwanamke halafu unanidanganya mimi wewe hauna mwanamke.
Wewe hizi habari nimekupa nani?
Usitaki kujua hizi habari amenipa nani. Ni Wasamaria wema tu wameamua kuniokoa kwenye hili janga la matatizo.
Milka mpenzi wangu. Hao watu wanataka kutuharibia tu penzi letu mimi na wewe. Mimi sina mwanamke yeyote zaidi na wewe.
Nisikilize. Nisikilize Nizo. Taarifa zako ninazo na hivi nimeambiwa baada ya wiki 2 unafunga ndoa. Kumbe mimi una kazi ya kunichezea tu, si ndio? Umenigeuza samaki, si ndio? Sikiliza nikwambie, kuanzia leo mimi na wewe basi, na sihitaji mapenzi tena.
Ah, Milka, samahani mpenzi wangu.
Usinishike, niache.
Usifanye hivyo baby.
Usifanye hivyo nini?
Usifanye hivyo. Kumbuka nakupenda Milka. Usinifanye hivyo Milka, eh? Nakupenda mpenzi wangu. Please nisamee mpenzi wangu.
Sihitaji tena kupendwa na wewe.
Milka.
Umenidanganya vya kutosha. Kama kunitumia umeshanitumia. Sasa hivi endelea na huyo unayetaka kumuoa.
Milka. Milka. Ah. Ah. Bwana brother Konje.
Eh.
Ah. Kijiji hichi kina watu wabaya sana.
Wabaya wabaya kivipi ndugu yangu? Mbona sikuelewi?
Yaani hapa nilipo ndugu yako na mawazo, yani sijielewi, yani kichwa, yani ni kuhusiana na yule binti wa town yule.
Eh, amefanya nini tena?
Yaani yule binti bro, huwezi amini. Amenichana live, ameniambia anihitaji tena. Yaani ameniacha, ameninawa, amenivua kama nguo.
Shida ilikuwa nini yani? Yaani ilikuwaje kuwaje? Ilitokea nini?
Watu hapa kijijini wabaya sana bro. Yaani sijui ni mtu gani ametoka hapa from nowhere ameenda amempelekea umbea yule binti. Ameenda amemwambia kila kitu, yani amemsanua kila kitu. Kamwambia mimi na mwanamke hapa kijijini. Haikutosha pia akamwambia kwamba mimi wiki 2 zijazo inabidi nifunge tena ndoa.
Yaani unajua, ngoja nikwambie kitu. Enzi sisi tukiwa vijana, enzi sisi tukiwa enzi za zamani, kuna wimbo ambao ulitamba sana. Sio, unanielewa vizuri? Wimbo ulitufanya ulitamba sana enzi hizo. Ulikuwa unasemaje wimbo? Kaka Kawasaki alinikanya hapa mjini, nenda pole pole, utakumbana na walanguzi wa mapenzi, waikaange roho yako inyauke kama mtio. Maringo binti Maringo, nitakukumbuka daima, kwenye kitabu cha kumbukumbu mateso yako nitaandika. Sasa wewe yeye utamwandika kwenye kitabu chako cha kumbukumbu kwamba alipita. Sio, unanielewa vizuri? Wanawake mjini ndio walivyo. Yaani akishaona umeishiwa tu pesa. Yaani umeishiwa tu pesa, basi atatafuta maneno maneno, atatafuta vitu huku na huku, ili tu akuache. Kwa hiyo yule ameona umeishiwa pesa.
Kwa sasa kaka hapo unanishaurije?
Mapenzi siku hizi ni pesa, na watoto wa mjini wamezoea pesa. Eh? Sasa kwanza mimi siku hiyo uliponionyesha tu nikajua huyu wewe huwezi kuwa naye. Yaani yule ametafuta visababu sababu tu vya kukuacha, amebunibuni, ameulizia ulizia kwa watu. Ndio alivyo watoto wa mjini, ameona labda hela zimekwisha.
Hivi ni kweli eh?
Eh. Yaani yeye kaona wewe hela kwako zimekwisha. Kwa hiyo akaona akutafutie sababu ili akuache, atafute tena mwingine mwenye pesa. Kwa hiyo kabla hujachanganyikiwa zaidi, achana naye.